Ni wageni, kwa hiyo hatujawa na kipindi kirefu cha kuwapima. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wamekaa muda mrefu, tumeshawapima kwa kipindi kirefu na tumejiridhisha kwamba kwa sifa hizo wanaongoza wengine. Lakini wote kwa pamoja niwapongeze, tudumishe ushirikiano, tudumishe mawasiliano kama tuliwatambua kwa huduma zenu ambazo ni rafiki kwetu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba kwa upande wa vyeti vya mapokezi nimemaliza, ila nitatoa nafasi ya maoni ama maswali ama mapendekezo kutoka kwa wapangaji watatu kabla ya kwenda kwenye masuala ya chakula na vinywaji. Karibuni kama kuna tangu jengo hili kuzinduliwa mnamo mwezi Machi mwaka 2022, tulitarajia tungekuwa na wateja wengi, lakini mpaka sasa takriban miaka miwili tunaenda mbele, tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Hivyo sisi kama ni binadamu tukaona tusikae tu kama mashine ambao hatufikirii. Tukaona tuje na jambo ambalo kwa hakika ni motisha kubwa ambalo linaweza kutufanya tusogee mbele, tupige hatua moja mbele. Lakini wapangaji, kama mtakumbuka, tuliwahi kukaa vikao viwili au zaidi vigumu vigumu, na katika vikao vyote tumekuwa tukijadili suala la kukutana namna hii. Sasa hatimaye leo tumekutana. Ndugu zangu, siku ya leo ambapo tunazindua kauli mbiu yetu ya huduma rafiki, tuna mambo matatu. Naomba wapangaji na wapangaji watarajiwa wote tuyazingatie. Nitakwenda moja kwa moja. Kwanza nitambue na kuheshimu wapangaji wote waliopo bila kujali hali zao. Pili, niseme kwamba nasikitishwa na wapangaji walioondoka kwa changamoto mbalimbali, lakini niseme tu kwamba kwa leo nawakaribisha tena kwa namna mpya. Mambo haya matatu ambayo ndio hasa misingi ya huduma rafiki ni haya yafuatayo. Moja, tunafungua hotline numbers, namba za simu ambazo mtu yoyote anaweza kupiga masaa 24 kwa ajili ya kupata maelezo, kupata huduma na kueleza kero yake iweze kutatuliwa. Namba hizo, ya kwanza ni 0712 0712 50 68 89. Nitataja tena 0752 50 68 89. Hiyo ni hotline ambayo utapiga masaa 24. Zitakuwepo nyingine, naomba hiyo njoo mara moja. Tunapo namba nyingine hotline.
Ni 0612 78 80 91, 0612 78 80 91.
Asante. Kwa hotline hizo mbili masaa 24. Hata kama umepata idea saa 7 kasoro usiku, upo sehemu Katika miezi hiyo mitatu hautalipa kodi. Ni kipindi cha kujitazamia. Kila mpangaji mpya atapewa miezi mitatu ya kujitazamia ili aone tangu nimeanza nakwenda vizuri. Akiona haendi vizuri anyoshe mikono, akiona anakwenda vizuri anyoshe kidole kwamba mimi naomba sasa niingie kwenye mfumo wa upangaji.
Nyumba hii kwa majina ni Haji Swaleh Mustafa Chakura, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mtukula. Viongozi waliotoka Bukoba mjini, lakini maeneo mbalimbali, nipende kuwakaribisha katika kata hii, lakini katika maeneo haya kuwa sisi Mtukula tuko imara, ulinzi ni wa kutosha. Kwa hiyo jengo hili mlilolijenga tunalisimamia kikamilifu. La msingi tunachokiomba ni ushirikiano, na wananchi wa Mtukula wako tayari ili jengo kulitumia ipasavyo na kuendelea kushirikiana nanyi. Ninachokiomba ni ule ushirikiano wa karibu wa wanamtukula ili waweze kulipokea hili jengo, lakini walishalipokea wakati linaanza kujengwa mpaka sasa hivi, na ndio maana unaona linang'aa kwa sababu ya wanamtukula kulipokea vizuri. Niseme asanteni sana, karibuni sana, tutaendelea kuwa pamoja kuona hili jengo lina yale malengo yaliyolengwa kuona yanakamilika. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tulikuwa na kamati ya uhamasishaji wa mazingira ya biashara, ilikuwa ikiongozwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Dr. Andrea Mtukula wa CDP. Moja ya ajenda zilizozungumzwa ni pamoja na kuelekeza serikali ikubali. Tunaposema serikali ni taasisi zake na mamlaka zake kujenga mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara. Sasa National Housing nawapeni heko kubwa sana, ili mmelitekeleza. Na mimi kama mwenyekiti pia vile vile, na ili niseme wazi kwamba kupitia hafla hii ya ufunguzi, sasa niwaombe wafanyabiashara wale wenye kutaka kufanya biashara hasa hapa kwenye maeneo ya mipakani, basi mimi niwakaribisheni sana. Nafikiri Mheshimiwa Meneja wakifika kwako utawapokea. Lakini vile vile nimeona jengo hili ni zuri sana na limejengwa kwa uimara na miundombinu yote, na vile vile hata taasisi zetu za fedha. Na nilikuwa nazunguka wiki iliyopita nikaangalia maeneo ya hapa Mtukula, sikuona benki zikiwepo hapa, tofauti na wenzetu ng'ambo ya pili ya Uganda. Sasa nitoe rai tu kwa serikali, lakini vile vile nitoe rai kwa mashirika ya fedha. Katika mpaka wetu wa Mtukula ni mpaka mkubwa sana katika mipaka iliyopo katika nchi yetu. Ni mpaka unaohitaji miundombinu kama hii kwa ajili ya uwekezaji wa biashara, hasa kama hizi huduma za fedha. Miezi iliyopita hivi tulipata changamoto.